Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio
Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha. Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Yo, Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Yo, Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Yo, Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Yo, Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Yo, Wakongomani walio huko Tanzania na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Yo, Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Yo, Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana, tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani Walio Marekani, siku tutakutana tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha tele.
Iyo Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana tutaimba Yahweh kwa shangwe na furaha kubwa.
Wakongomani walio huko Kongo na Wakongomani walio Marekani, siku tutakutana tutaimba Yawe kwa shangwe na furaha.
Iyo kwa shangwe na furaha kubwa. Haleluya, kwa shangwe na furaha kubwa. Haleluya, kwa shangwe na furaha kubwa. Oh, Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. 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 Matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu, matendo.
Matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
Matendo ya Mungu Baba yapita
Matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu. Matendo ya Mungu yapita akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tulipoteza haki yetu kutoka shamba la Edeni. Wanadamu tulipoteza haki yetu kutoka shamba la Edeni. Wakati Adamu alishawishika kula tunda la mema na mabaya. Wakati Adamu alishawishika kula tunda la mema na mabaya, hapo hapo shetani akapokonya haki yetu. Hapo hapo shetani akapokonya haki yetu. Wanadamu tulipoteza haki yetu kutoka shamba la Edeni. Wanadamu tulipoteza haki yetu kutoka shamba la Edeni. Wakati Adamu alishawishika kula tunda la mema na mabaya. Wakati Adamu alishawishika kula tunda la mema na mabaya, hapo hapo shetani akapokonya haki yetu. Hapo hapo shetani akapokonya haki yetu. Tukaribu ushirika wetu na Mungu, tukaribu uhusiano wetu na Mungu, tukaribu ushirika wetu na Mungu, tukaribu uhusiano wetu na Mungu. Lakini leo Mungu amekuja kuturudishia haki yetu. Tukaribu ushirika wetu na Mungu, tukaribu uhusiano wetu na Mungu, tukaribu ushirika wetu na Mungu, tukaribu uhusiano wetu na Mungu. Lakini leo Mungu amekuja kuturudishia haki yetu. Lakini leo Mungu amekuja kuturudishia haki yetu. Tulikuwa watoto wapendwa wa Mungu, tulijenga ushirika mzuri Shauri wa ajabu, amezaliwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Pande zote nne za dunia watu simame, inueni bendera ya ushindi, tumepata haki yetu. Kaskazini, kusini, inue bendera. Dunia watu simame, inueni bendera ya ushindi, tumepata haki yetu. Waliokombolewa, Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu. Waliokombolewa, Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu. Waliokombolewa, Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu. Waliokombolewa, Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu. Waliokombolewa, Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu. Waliokombolewa, Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, tushangilie kwaya, tushangilie kwaya.
Ni kwenye njia ya Bwana, tuenda wimbo wa 102, nyimbo za wokovu. Sayuni ulaki Bwanako, umshangilie mfalme, jipambe kwa bwana harusi, ujitengeneze tayari. Furahi, furahi, umshangilie Bwana kwa furahi. Furahi, furahi, umsujudie mfalme. Furahi, furahi, umshangilie Bwanako. Furahi, furahi, umsujudie mfalme. Kutoka tukufu wa Baba na kiti cha enzi mbinguni, Mwokozi alitufikia kulazwa mtoto horini. Furahi, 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 Asifiwe.
Alakitala totale Yerusalemi mwamie kaole Yerusalemi yote tata nano wase atonde alakitala.
Tutamwimbia kwa shangwe. Mwokozi atakapotoka. Tutamwimbia kwa shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilia, shangilia, shangilia. Jina la Bwana libarikiwe. Asante, tunafika kipindi kizuri cha matangazo. Karibu msiko wa matangazo, maisha ya kanisa.
Waambie wateule wavumilie, Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku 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 Bwana atakuja atawalipa.
Waambie watu wote wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wachungaji wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie waombaji wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana na libarikiwe. Nitatamani walio na Biblia tufungue pale tuliposomewa. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Wafalme wa Pili 4:24, neno la Mungu linasema: akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia amina. Tuombe. Baba, njoo onekana kwa ajili ya neno. Nimesimama kama spika tu, lakini mnenaji ndani yangu awe ni wewe. Hivyo naomba unitumie kama chombo tu, lakini yaliyo yako na uyatimize kwa ajili ya watu wako. Yaliyo ya shetani ibilisi ninafunga na kunyamazisha. Ninaalika uwepo wako na nguvu zako zitende kazi ndani yangu kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Naona leo ibada letu liko tofauti, eh? Ni kama vile kuna ubaridi fulani fulani. Ningetamani tuchangamuke. Usipochangamkia neno la Mungu utaenda vile ulivyo. Tumesoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Nataka leo tuzungumuze neno linalosema usinipunguzie mwendo. Sema usinipunguzie mwendo. Mwangalie jirani yako, mwambie usinipunguzie mwendo. Haleluya. Hapa kuna historia ndefu kidogo, ni historia la mama Mshunemi. Mama Mshunemi alikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto, lakini huyu mama alikuwa anapenda sana kusapoti watumishi wa Mungu. Ikawa mara kadhaa mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa anapita, yule mama alikuwa anamsimamisha, anamwambia kaa nyumbani kwangu nitakuhudumia. Anampikia chakula, anamuogesha, anamlalisha mahali. Kwa sababu nabii Elisha alikuwa katika pilikapilika za kusukuma injili, kupeleka injili ya Mungu iende, na yule mama akaona ya kwamba kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu anapita hapa daima, yule mama kwa matendo yake mema akaamua kumjengea nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Akamjengea mtumishi wa Mungu nyumba ya kwamba akifika au analala ndani ya nyumba ambayo nimemjengea, akaweka kitanda, kila kitu. Sasa badala ya kumkabidhi mtumishi wa Mungu ile nyumba, mtumishi wa Mungu akafurahi sana, akabarikiwa sana na ule ukarimu ambao aliuona kwa yule mama Mshunemi. Ndiposa akasema ya kwamba majira haya nitakaporudi tena mwakani, na kwa sababu wewe ni mtasa, na alijua ya kwamba yule mama ana machungu ya kutokuwa na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema majira haya mwakani nitakaporudi utakuwa umekumbatia mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Yule mama alisikia kama vile ni hadithi, kama vile ni historia, kulingana na umri wake na vile amehangaika na utasa wake. Yeye akamwambia mtumishi wa Mungu kwamba usinizi yake mtumishi wangu, ninajua kwamba sina uwezo tena wa kuzaa mtoto, lakini akamwambia, ninakuambia kama aishivyo Mungu, nitakaporudi tena kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya matendo haya, nitakapopita hapa mwakani, nitakuta umekumbatia mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ghafla yule mama punde sipunde akachukua ujauzito, akazaa mtoto. Na nabii wa Mungu wakati alipokuwa akipita kama alivyotoa ule unabii, akakuta yule mama tayari amekuwa na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema Mungu si mdeni. Mungu si mdeni. Mungu si mdeni wa mwanadamu. Kila anachokiahidi anafanya nini? Anatimiza. Kila alivyomwahidi yule mama Mshunemi kikatokea. Yule mama akawa amekumbatia mtoto na Elisha akawa anaendelea safari zake. Lakini ikawa siku fulani ilipowadia, yule mtoto akaugua akafa. Alizaa mtoto mmoja na yule mtoto akafa. Lakini yule mama alikuwa na imani kubwa sana. Akasema huyu mtoto amekufa, Na nimezaa huyu mtoto kwa ahadi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimezaa huyu mtoto kwa ahadi ya Mungu, na huyu mtoto amekufa. Nimlilie nani? Niende kwa nani tena ili huyu mtoto apate kuwa hai? Jina la Bwana libarikiwe. Akili zake zikamsukuma zikasema ya kwamba aliyekupa mtoto ndiye tena naweza kumweka huyu mtoto kuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha ulionayo aliyokupatia ni Yesu, aliyokupatia ni Mungu. Yakipita katika changamoto, yakipita katika shida, yakipita katika majaribu, mkabidhi Yesu. Kwani Yesu ndiye anajua hatima yako. Yeye ndiye alikukabidhi kila kitu ulichonacho, na yeye ndiye anaweza kubariki kila hatua ambayo unaifanya na kila kazi ya mikono yake. Yeye ndo ana uwezo wa kubariki. Na kila ambacho kimekufa yeye ana uwezo wa kufufua ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa huyu mama akasema hivi, huyu mtumishi wa Mungu hayuko hapa karibu, na mtoto tayari amekufa, na nimezaa ni mtoto wa kipekee kabisa. Yule mama kwa ujasiri akasema, huyu mtoto sitamuweka ndani ya nyumba yangu, wala sitamwambia mume wangu ya kwamba mtoto amefanya nini, amekufa. Akachukua ile maiti akaipeleka ndani ya nyumba ya Elisha, ile nyumba ambayo alimjengea yule mtumishi wa Mungu. Akasema ndani ya hii nyumba naamini mna baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu hawakati tamaa hata kama wanapita katika majaribu. Kumbuka huyu mama mtoto amekufa, kulikoni kumwambia mume wake, amefunga siri, lakini amepata ujasiri wa kutoa maiti ndani ya nyumba yake na kupeleka ndani ya nyumba ya mtumishi wa Mungu, huku akiwa na matumaini ya kwamba kupitia ile nyumba neno la Mungu likifika, maombezi yakifanyika, yule mtoto kuna uwezekano wa kuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Huyu mama akafikiri akasema ya kwamba bado kuna jambo ambalo natakiwa nilifanye hapa, lakini Mungu wa ajabu sana. Yule mama akachukua yule maiti akaenda akamweka ndani ya nyumba ambaye alimjengea mtumishi wa Mungu Elisha. Yule mtoto akawa amelazwa pale, ni maiti ameshakufa tayari. Yule mama akamuita mjakazi wake akamwambia hivi, chukua punda, huyu punda umtandike fimbo na atuongoze mwendo kasi, wala usinipunguzie mwendo hadi pale nitakapo kuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama anamwambia yule kijakazi atandike punda na yule punda aende mwendo kasi. Unajua wanaenda wapi? Wanaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha, ili kwamba ampe taarifa ya vile mtoto amepoteza maisha, ili apate msaada yule mtoto apate kuwa hai tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe unapokumbana na changamoto, shida zako unazipeleka kwa nani? Mimi ninapokumbana na changamoto, shida zangu nazipeleka kwa nani? Huyu mama pamoja na kuwa na maiti, hajampa mume wake taarifa, hajampa jirani yake taarifa, wala hajalia, lakini bado ana matumaini ya kwamba mtoto wangu huyu akipombewa na mtumishi wa Mungu, ninaamini uhai utarejea ndani yake tena. Sema amena. Ijapokuwa kuna vitu vinakufa katika maisha yako, bado vina uhai ndani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye hajashindwa na hatoshindwa na lolote. Mungu ni yule yule aliyekuwepo jana, leo na hata milele. Haleluya. Yule mama akamwambia yule mtumishi akatandika punda na akatimiza yale masharti aliyoambiwa na huyu mama Mshunami. Wakaenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alipoangalia kwa mbali akamuona, akasema, akamwambia mtumishi wake ambaye alijulikana kwa jina la Gehazi, akamwambia Gehazi, angalia kwa mbali kule, yule anayekuja kule ni Mshunami, ni yule mama Mshunami. Nenda kwa haraka uende kumlaki na umuulize kuna amani, kuna usalama alikotoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Gehazi akatii sauti ya bwana wake, akaenda akamlaki yule mama Mshunami, akamuuliza kuna amani? Akasema ndio, lakini mtoto wake amefanya nini? Amekufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipofika akaanguka miguuni pa Elisha, akashika kwenye miguu. Gehazi alipoona akasema, huyu mama tena vipi? Yeye amesema hakuna Hakuna shida, hakuna tatizo. Amefika mahali hapa, amemkumbatia nabii wa Bwana kwenye miguu yake. Anataka nini? Yule Gehazi akataka kwenda kuwahamua, atoe yule mama asiendelee kumshika bwana wake. Lakini Elisha akasema ya kwamba ninapomwangalia huyu mama, inawezekana moyoni mwake mna machungu, lakini jambo hili Mungu atanifunulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana amenificha, lakini kwa muonekano wa nje inaonekana huyu mama ana machungu. Haleluya, haleluya, tuitikiane haleluya. Basi mtumishi wa Mungu, pamoja na kutokuwa na mafunuo ya kile ambacho kimetokea, yule mtoto amekufa na Mungu hajamfunulia nabii Elisha. Na mama akafika pale akamuuliza Elisha, je, mimi nilikuambia uniombee mtoto kutoka kwa Mungu? Ndivyo swali aliyomuuliza. Je, mimi nilikuja kwako nikasema kwamba unipatie mtoto? Si nilikuambia usinidanganye? Haleluya. Haleluya. Muko busy na masimu. Haleluya. Tuko ibadani. Yule mama akamwambia Elisha ya kwamba yule mtoto hayupo tena. Elisha akachukua fimbo akamkabidhi yule kijakazi wake ambaye anajulikana kwa jina la Gehazi. Akasema, Gehazi, chukua fimbo hii uende utandike punda, watakapokusalimia njiani wala usitiki, wakikusemesha wala usijibu, hadi utakapofika na utimize kile ambacho nimekutuma uende kufanya. Agizo ilikuwa ya kwamba atakapofika Gehazi achukue ile fimbo aweke juu ya maiti, na yule maiti atafanya nini? Atasimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Lakini kwa nini Elisha amwambie Gehazi akisalimiwa asiseme? Mfumo aliokuja nao mama Mshunami ulikuwa kwamba hataki ile taarifa ijulikane. Sasa Gehazi alikuwa msemaji sana. Kwa hiyo akisalimiwa tu ataongea na mambo ya Tantauni, ataongea na yaliyotendeka Abilene, ataongea na yaliyotendeka Dallas. Sasa kaona ya kwamba huyu nikimruhusu aseme ataropoka tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu, kwenda kufanya huduma, kwenda kufanya zamu sio matangazo. Ninakwenda kuombea mtu fulani mahali fulani, sio matangazo. Gehazi alikatazwa asisalimiane na mtu njiani ili afikishe kwanza ujumbe, atimize kile ambacho Mungu amekusudia aende kukifanya. Kwa sababu alikuwa mropokaji sana, alikuwa hana kifua cha kuhifadhi siri. Akaona huyu Gehazi nikimruhusu aseme na watu njiani, atasema anaenda kufanya nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Gehazi akaenda, ijapo watu walimsalimu njiani, akatii ile sauti ya Bwana, akafika, akauliza yule mama Shunami, umeweka yule mtoto wapi? Akaingia, akachukua ile fimbo ya Eliya akaweka juu ya maiti kama alivyoagizwa na Eliya. Hakusikia ni sauti, hakusikia ni chochote, mtoto hakupona. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sema amen. Gehazi akasema, mbona huyu mtumishi wa Mungu ameniahidi nifanye hivi na nimefanya vile alivyoniahidi, lakini sijaona matokeo. Ikabidi achukue ile fimbo, akatandika tena punda, akarudi mwendo kasi ili aende kurudisha taarifa kwa Elisha kwamba hakuna kitu ambacho kimetendeka licha kwamba uliniahidi. Sijasema na mtu na nimetii maagizo yote ambayo ulinipatia, lakini mtoto hajawa hai. Bwana atusaidie sana. Sema amen. Gehazi akamwambia Elisha ya kwamba imeshindikana kabisa. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Gehazi asifaulu kumwamsha yule mtoto wakati amepewa amri na nabii wa Mungu? Watumishi wa Mungu, kazi tunayoifanya ya Mungu, tuko kwenye matabaka, tuko kwenye malevo.
Kuna vitu ambavyo kiongozi anatakiwa afanye ambavyo anaweza akafanya ambavyo mshirika wa kawaida hawezi akafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lile jambo lilikuwa juu ya uwezo wa Gehazi. Lile jambo lilitakiwa Elisha mwenyewe afike. Kuna vitu ambavyo muombaji wa kawaida hawezi akafanya hadi mama wa aidha yule kiongozi wa maombi afanye mwenyewe kwa mkono wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Licha kwamba una karama, licha kwamba una uweza, licha kwamba una mamlaka, lakini mamlaka ya kiroho yako kwenye viwango. Gehazi hakuweza kwa sababu kiwango chake kilikuwa chini, licha kwamba ameamriwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Usione kwamba kwa sababu sote tuko watumishi na tunafanyaga naweza nikafanya. Gehazi alikuwa na uwezo wa kufanya, lakini kwa sababu ilibidi Elisha mwenyewe akanyaga miguu yake mahali pale na atamuke kama alivyotamka tena ili muujiza utendeke. Haleluya. Haleluya. Gehazi naye baada ya kutoa taarifa kwa Elisha, Elisha akaguswa na yale matendo mema yule mama, akasema hapa lazima muujiza ufanyike. Elisha akapanda kwenye punda, wakaondoka kwenye ile nyumba ya yule mama Mshunami ambaye alikuwa amemjengea. Kuingia ndani akakuta mtoto kabisa ni maiti amelala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Elisha akajua, Elisha akapata ufunuo, Elisha akapata maono ya kusema ya kwamba mfumo ambao nitakwenda kuomba ili huyo mtoto awe hai sio mfumo wa kawaida, sio mfumo tunaozoea, ni mfumo ambao kila mtu akiusikia anashangaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Elisha akasema ya kwamba watu wote kuanzia mama mtoto na wewe Gehazi toka nje, nitabaki mimi peke yangu na huyo maiti mahali hapa. Mtumishi wa Mungu Elisha akabaki yeye pamoja na yule maiti. Alichokifanya ni kwamba mtoto alikuwa ameshakufa. Elisha akalala juu ya maiti, pua juu ya pua, jicho juu ya jicho, kiungo juu ya kingine. Unasikia hayo maombi eh? Sema amena. Sema amena. Kiungo juu ya kingine, ili ule moto wake ule uingie ndani ya yule maiti ili apate uhai tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpe Yesu makofi mazito. Elisha akakaa juu ya maiti. Biblia inasema ya kwamba yule maiti akapiga chafya mara ya kwanza te, mara ya pili te, mara ya tatu te, maiti huyo, yaani joto inaanza kuingia ndani ya mwili. Akapiga chafya mara saba, mtoto akawa hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Elisha akasimama akaanza kutembea ndani ya nyumba, akatembea akatembea akiruka na kuonyesha utukufu wa Mungu. Baadaye akamwendea mama mtoto akamwambia kwamba njoo uchukue mtoto wako, yuko hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Na ndio maana tunapokwenda katika huduma za maombezi, tusikariri zamu za maombi. Mungu ana ufunuo zisizo za kawaida. Anaweza kafunua hili na ukaona kwamba ni kitu cha kawaida sana, lakini ndivyo Mungu alivyomfunulia. Hebu fikiria, mtu mpaka avue nguo ili amuombee mgonjwa. Unajua ni ufunuo wa aina gani? Roho Mtakatifu anatutumia kwa vile tusivyofikiria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana unakuta Yesu anamponya yule kipofu. Alikuwa na uwezo wa kusema kwamba pona na apone. Kwa nini ateme mate chini, achanganye tope, ampake kwenye ile sehemu ambapo alikuwa na upofu, na baadaye ile kumpaka ilikuwa inatosha, alimwambia nenda sasa ukanawe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ilikuwa process. Kwa hiyo inawezekana mtumishi wa Mungu akafunuliwa zamu fulani ya kukufanyia, lakini tutoke katika roho ya mazoea kwamba hivi havikuwake mu maombi. Roho Mtakatifu anafanya mafunuo mapya kila inapoitwa leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Sikia historia hili na huyo mtumishi wa Mungu Elisha alivyomuombea huyu mtoto, mwili juu ya mwili, kiungo juu ya kingine, na yule mtoto akawa hai. Kwa hiyo mpendwa mtumishi wa Mungu, huyu mama Mshunami anataka kutufundisha nini? Tunaporudia kwenye shairi letu la siku, ile Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24 ambayo inasema, Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Alikuwa anabeba ujumbe na hawezi kupunguza mwendo wakati hajafikisha ujumbe. Na wewe kama wewe ndani ya kanisa unabeba ujumbe wa Mungu, na katika ujumbe wa Mungu ambao unaubeba, punda ambaye anakuendesha ni Yesu Kristo mwenyewe pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uhitaji kupunguza mwendo usipoambiwa, unabeba kazi ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo ndugu yako, jirani yako, mume wako, mke wako asikupunguzie mwendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yawezekana unapitia katika changamoto ambazo hizo changamoto zinakupunguzia mwendo. Yawezekana ni mume wako anaonyesha tabia ambayo sio tabia sahihi, na hiyo tabia inakupunguzia mwendo. Mwambie kwamba usinipunguzie mwendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ikiwa ni mke wako anaonyesha hali na tabia isiyofaa, ambayo hiyo tabia inakuvunja moyo, unashindwa hata kuja kumtukuza Mungu, mwambie kuanzia leo usinipunguzie mwendo. Jina la Bwana libarikiwe. Na endapo wewe ni mshirika ambayo unachanganya viongozi wako, na hiyo tabia yako inachanganya kiongozi mpaka anashindwa kusema kwamba katika hii huduma naona kama sitaendelea, kuanzia leo mwambie usinipunguzie mwendo. Na inawezekana hata mchungaji aidha kiongozi wako akawa na tabia ambayo inakufanya uvunjike moyo, mwambie kuanzia leo mimi niko kwenye punda na sihitaji kupunguza mwendo, na usinipunguzie mwendo hadi nifikishe ujumbe ambako nimetumwa niupeleke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna sababu ya kurudia nyuma, hakuna sababu ya kuvunjika moyo, kwa sababu wewe unabeba ujumbe wa Kristo na mtu asikupunguzie mwendo, lazima ufikishe ujumbe mahali husika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usivunjike moyo. Tabia ya mtu mwingine isikupunguzie mwendo. Tabia ya jirani yako isikupunguzie mwendo. Tabia ya mume wako isikupunguzie mwendo. Tabia ya baba yako isikupunguzie mwendo. Tabia ya mama yako isikupunguzie mwendo. Tabia ya mtoto wako isikupunguzie mwendo. Tazama, unabeba, umepanda kwenye punda na una ahadi ya Mungu, lazima ufikishe ujumbe. Huyu mama Mshunami akasema ya kwamba usinipunguzie mwendo, niruhusu mpaka nitakapokuruhusu ya kwamba punguza ndipo upunguze. Nisiposema tuendelee hivyo hivyo. Yesu ametutuma ya kwamba tusinyamaze, tupige kelele, tusiache, tupaze sauti kama tarumbeta, tuwahubiri watu neno la Mungu, maskini wapate kuokolewa na wenye shida mbalimbali wapate kupokea majibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusipunguziane miendo. Haleluya. Sema amen. Inawezekana kuna watu hapa wamepunguza mwendo kwa sababu ya hali ambayo anaiface kwa macho. Yawezekana ni mchungaji wako, yawezekana ni kiongozi wako, yawezekana ni mshirika wako, yawezekana ni mshirika mwenzako. Tabia ambayo anaifanya, matendo ambayo anaifanya mbele yako yamekupunguzia mwendo. Sema kwa sauti kubwa, usinipunguzie mwendo. Nataka kila mtu aseme kwa sauti kubwa, usinipunguzie mwendo. Hata kuitika kwenu kunaweza kukanipunguzia mwendo. Msinipunguzie mwendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunafanya kazi ya Mungu, lazima tufikishe ujumbe mahali husika. Hatuna haja ya kurudi nyuma tena, kwani yale ambayo tumekwisha kuyapitia ni mengi, lazima tusonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mama Mshunami kama angepunguza mwendo, yawezekana angefika chelewa kwa Elisha, na labda singemkuta Elisha mahali pale. Mungu anatumika kwa muda, kwa saa na dakika ambazo zinaratibiwa. Hatuhitaji kwenda mwendo wa polepole, lazima tuupeleke injili kama vile Kristo alivyotuahidi. Paulo anasema ya kwamba napiga mbio ili nifikie mede ya safari yangu. Haleluya, haleluya. Na wewe unapiga mbio au umepunguza mwendo? Na kilichokufanya upunguze mwendo ni kipi? Fanya tafakari, fanya tathmini ya maisha yako. Inawezekana umepunguza mwendo kwa ajili ya jambo ambalo unaliona, kwa ajili ya mambo ambayo unayasikia, kwa ajili ya lugha labda ulisikia watu wakisema, zimepunguza mwendo wako. Lakini ujumbe umekuja kwa siku ya leo ya kwamba usipunguze mwendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linasema Ya kwamba ukizimia siku ya taabu yako, nguvu zako ni chache. Ikiwa katika wakati wa taabu, katika wakati wa majaribu, katika wakati wa matukio, wewe ndo wakati unavunjika moyo na kurudi nyuma, jua ya kwamba mpendwa, kuanzia sasa nguvu zako ni chache. Paulo anasema ya kwamba ninapendezwa na udhaifu wangu, kwa maana nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Mtumishi wa Mungu kama mtumishi wa Mungu anapoona mambo hayaendi, anapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo, ndio muda wa kujimimina mbele za Mungu, ndio muda wa kujituma mbele za Mungu, ili kwamba Mungu aendelee kumtumikisha, ili Mungu aendelee kutenda zaidi na zaidi. Yeye anasema tulete hoja zenye mashiko mbele zake, naye atajibu, naye atatenda. Kwa hiyo nyoosha mkono wako juu na useme kile ambacho kimekufanya wewe upunguze mwendo. Ikiwa ni mke wako, mwambie Mungu. Ikiwa ni mume wako, mwambie Mungu. Ikiwa ni mtumishi mwenzako, mwambie Mungu. Ikiwa ni watoto wako, mwambie Mungu. Ikiwa ni wazazi wako, mwambie Mungu. Kwa sababu watu wengi wanapunguziwa miendo yao kufuatana na tabia na hali za watu wengine. Watu wamerudia nyuma, watu wamevunjika imani, lakini tuna nafasi ya kusema ya kwamba nisipunguziwe mwendo. Haleluya. Tuombe kwa imani, na wewe pia ukijiombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tazama wana wako wa kike na wa kiume wamesimama mbele za uso wako. Kila mmoja mahali alipo anaona mambo yanayotendeka katika maisha yake. Yawezekana ni majirani, yawezekana ni marafiki, yawezekana ni mume wake, yawezekana ni mke wake, yawezekana ni mtoto wake, yawezekana ni wazazi wake, yawezekana ni mtu yeyote yule kazini na mahali penginepo katika familia. Yawezekana watu hawa wamesema maneno, wamemfanyia matukio ambayo imemfanya yeye apunguze mwendo. Lakini ujumbe wa siku ya leo unasema kwamba tunakataa kupunguziwa mwendo, tunakataa kupunguziwa. Twende na kasi ile ile kama ulivyotuita, nitufikishe ujumbe wako mahali ambapo Kristo umetutuma. Achia neema yako kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Kila mtu aguswe na mkono wako, kila mtu aguswe na upendo wako, kila mtu afesi utukufu wako jinsi ulivyo. Sema na kila mmoja wetu mahali hapa. Baba, tujaze nguvu. Sema yale ambayo nakusudia kuyasema ndani yetu, tuko tayari kupokea. Baba, tenda muujiza kama vile ulivyotenda kwa huyo mama Mshunami. Naamini ya kwamba kuna watu wengi biashara vimekufa, kazi zimekufa, mambo yameharibika katika maisha, wanapanga hiki na kila kiendi, vimekufa. Lakini kama aishivyo Mungu anayefufua vilivyokufa, kama ulifufua mtoto wa Mshunami, huwezi kushindwa kufufua biashara ya huyo mama, huwezi kushindwa kufufua mipangilio ya huyu kaka, ya huyu baba, ya huyu mama, ya huyu kijana wa kike na wa kiume. Kila mmoja nia alionayo ya maendeleo kiroho, ya maendeleo kimwili, kila kilichokufa ninatangaza kiwe hai katika jina la Yesu. Ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninanyunyiza damu yako yenye thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, iguse nafsi ya kila mmoja ambaye amevunjika moyo, ambaye amepunguza mwendo wake, aanze upya tena safari na Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini kwamba wewe ni nahodha mkuu, utatuongoza sasa na hata milele, kwa utukufu wa jina la Yesu. Na watu wote tuseme amena. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.